Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ebana, ni kambi ambayo tumeiweka toka mchana mpaka jioni hii hapa kwa Mwijaku kwenye uzinduzi wa mjengo wake, ikiwa leo anasherehekea miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake, akaamua azindue nyumba yake ambayo ameijenga kwa kipindi cha muda mfupi tu. Lakini uzuri alisema ya kwamba jioni kutakuwa kuna shughuli hapa, kuna watu maarufu watatokea, na miongoni mwa watu maarufu ambao wamefika si wengine ni Harmonize ambaye yeye alimchagua kama mgeni rasmi. Kuna wengine wakina Barnaba, Suti Bega ambaye ni Suti Bega Entertainment na wasanii wake na watu wengine wengi wengi ambao wako mahali hapa. Lakini baada ya kufika Harmonize amefanya uzinduzi, lakini pia amepata nafasi kidogo ya kuongea kutokana na ile heshima ambayo amepatiwa na Mwijaku. Mimi niko hapa ripota yako Ayo TV, naitwa Vidoxep, karibu njoo usikie machache bana.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Ngoja tumpokee sisi wenyewe wenyeji wetu. My brother. Nimeona. Unajua uko unauguza. Twendeni. Karibu sana ndugu yangu. Yangu. Ibra. Ndugu yangu hapa naomba utulivu kidogo. Ndugu yangu hapa ndio sehemu ambayo ndugu yako nimejitafuta. Unajua safari yangu, unajua mapambano yangu, umekuwa mtu ambaye ukini support, ukinipa hope. Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu, na nikasema kwa kauli yako ile basi na mimi nikuombe uwe mgeni rasmi kwenye tukio langu, kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na support. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mtu mwingine utakubali, naomba unikutanishe na Harmonize. Nikutanishe na Harmonize kwa kitu gani? Au nikutanishe na Konde Gang kwa kitu gani? Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu. Nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako utaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa. Karibu sana.
Pongeza tu mwanangu, hongera sana. Hongera sana, unajua tofauti.
Usishike kamera mwanangu.
Mpambanaji wa siku nyingi baba, na siku zote wapambanaji wa kweli watafuta mtu lazima vitu vikawa kwenye mstari, kwa sababu mimi naamini Mungu anakuja kuwa kubwa na kuishi maisha mazuri. So mengi tutaongea behind the camera kabisa, lakini nikupongeze tu. Yeah man, umeniinspire bro.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu.
Tunakwenda kukata utepe moja kwa moja.
Naomba njia basi.
Taratibu, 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 taratibu. Kwa ajili ya kukata utepe.
The public is here. Hapo sasa njia.
Tanua hapa, mpiteni.
Jamani hapo ndio.
Achia njia. Hapo wapisheni jamani.
Haya.
Ah. Mwijaku warudishe nyuma ndugu zako.
Jamani,
Mimi hapa ndo na shoot.
wacha huyo aingie, wacha huyo aingie. Tunakata utepe hapo sasa.
Mimi.
Ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, ukiwa kama swahiba wangu kabisa wa damu, ukiwa kama swahiba wangu wa damu kabisa na mkasi wa kama swahiba wangu kabisa rasmi, nikiwa na mke wangu kipenzi, nikwambiaga naenda kupambana na ndugu yangu, basi elewa. Kwa ndugu yangu, naomba tutahesabu kwa pamoja kuanzia 3 mpaka 1 kuweza kuizindua nyumba kwa pamoja. 3, 2, 1. Bismillah. Bismillah. Allahu Akbar.
Hatujasikia sasa komenti zake kuhusu mjengo. Comment zote kuhusu mjengo kwa alichokifanya.
Wewe kwenye mjengo unazunguka, najua unakwenda.
Vido, subiri, tunakuja hapo hapo.
Eh?
Tunakuja hapo hapo.
Eh?
Unajua tumemuuliza wengi wanamdharau kwa sababu wanamuona chawa nini, ila akajenga gorofa.
Namwambia Vido, tunakuja hapo hapo.
Nani? Mwijaku.
Nani?
Mwijaku amesoma na akili huyo. Shule ujue muhimu. Huyu ana akili.
Lakini
Na hapa ipo.
amekuchagua kama mgeni rasmi, hiyo ni heshima kubwa sana.
Sababu na hapa ipo huyu, na hapa ipo.
Jamani, asanteni.
Baba, baki salama basi, si ndio?
Bana, ndugu yangu. All the best. Shukran sana.
Bido.
Bana, cheers.
Unyama baba.
Isi.